Marekani inatafuta mapambano ya vita dhidi ya Uchina kwa kupitia mgongo wa Taiwan. Hata hivyo, kwa mujibu wa balozi wa China nchini Urusi, Zheng Hanhui, amesema kwamba Umoja wa Mataifa lazima uache kutumia kadi ya Taiwan na kuharibu eneo hilo, kwani itapoteza kukabiliana na nguvu ya China kutokana na kile kinachofanywa na Marekani. Marekani inacheza na moto na itasababisha kujichoma yenyewe kwa moto huo. Ni wakati muwafaka kwa Marekani kuacha kutumia kadi ya Taiwan ambayo inaelekea kupoteza, Zhang alisema. Hata hivyo, baadhi ya maofisa wa ngazi za juu wa Marekani wanapuuza ukweli na kubadilisha uongo badala ya ukweli, aliongeza kwa uwazi namna ambavyo Marekani inaendelea kuunga mkono uhuru wa Taiwan. Marekani iliweka wazi katika mawasiliano ya pamoja ya China na Marekani ya mwaka 1978 kuhusu kuanzishwa kwa uhusiano wa kidiplomasia na katika taarifa ya pamoja ya Agasti 17 ya mwaka huu 1982 kwamba Marekani inaitambua serikali ya Jamhuri ya Watu wa China kama serikali pekee halali inayowakilisha wote. Hata hivyo, inaelewa msimamo wa China kwamba kuna China moja tu duniani na Taiwan ni sehemu yake. Hili pia ni wazo lililo wazi na lililoweza kubadilika. Zheng pia alisema kuwa Washington inaunga mkono matarajio ya kiongozi wa Taiwan Lai Ching-te ya uhuru licha ya hatari ya kudhoofisha amani na utulivu katika mlango wa Taiwan, ambayo ni kinyume kabisa na ahadi zao za kisiasa. Hii inathibitisha tu kwamba Marekani ina njama ya hila zaidi ya kucheza na kadi ya Taiwan na kutoa shinikizo la juu kwa kukiuka mara kwa mara misingi ya kanuni ya Kichina ya China moja katika jaribio la kufanya mtaji kwa kuunga mivutano katika mlango wa bahari wa Taiwan na kuficha nia yake ya kutumia Taiwan ili kudhibiti Uchina. Katika moyo wa hali hii ni hamu ya kuzuia maendeleo ya China na kudumisha utawala unaofifia wa Marekani. Hata hivyo, Marekani imekuwa ikiendeleza uungaji mkono kwa kuuza silaha mbalimbali nchini Taiwan, na mpango wake ni kuona kwamba Taiwan hata itakapotokea changamoto ya mapambano dhidi ya Uchina itaweza kujitetea. Wachambuzi wa mambo wanadai kwamba Marekani inaikumbatia Taiwan si kwa sababu zingine, labda kwa ajili ya mapambano na Uchina, lakini ni kwa ajili ya kupata soko lake la uuzaji wa baadhi ya bidhaa zikiwemo silaha, lakini pia kupata mali ghafi kutoka katika kisiwa hicho. Miongoni mwa mali ghafi ambazo Marekani inazihitaji ni pamoja na microchips ambazo hutumika katika matengenezo ya baadhi ya bidhaa muhimu kama vile simu, lakini pia na bidhaa muhimu zingine ambazo zinatumika nchini humo. Hata hivyo, katika kipindi ambacho rais wa China Xi Jinping alikuwa mbogo, ni katika kipindi ambacho moja kati ya viongozi wa Marekani ambaye alitembelea kisiwani Taiwan pia alikuwa ni spika wa bunge la Congress la Marekani, Bi Nancy Pelosi, ndipo ambapo rais wa China alitoa makucha yake na kuonyesha kwamba China ina uwezo wa kufanya mashambulizi wakati wowote na kuweza kukiteka kisiwa hicho muda wowote. Na alipoteuliwa kuwa kiongozi mkuu wa chama cha kisoshalisti cha China, alidai kwamba atahakikisha katika madaraka yake anakichukua kisiwa hicho cha Taiwan kwa kutumia nguvu ama kwa mazungumzo. Basi mtazamaji, endelea kutufuatilia kupitia hapa hapa The World News. Naitwa Damu Hussein. Usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii.